Endelea na muendelezo zaidi katika hamasa zetu kuelekea kwenye mchezo huo. Kikubwa ni namna ambavyo tunakwenda kwenye mchezo wenyewe dhidi ya DR Congo, wakati huu ambako kikosi kipo kambini kikiwa kinaendelea na maandalizi kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Hakuna majeruhi mpaka hivi sasa. Wachezaji wote wako vizuri kuelekea kwenye mchezo huo, na tayari wana session tofauti katika maandalizi yao, kwa maana wanazo session za ndani, lakini pia wanazo session za nje kwa maana ya uwanjani. Lakini yote ni baada ya tathmini ambayo ilifanywa na walimu kuona ni maeneo gani ambako kulikuwa kuna mapungufu katika mchezo uliopita ambao tulipoteza, na sasa wanaendelea kufanyia kazi kuelekea kwenye mchezo huo wa marudiano. Tumepoteza mchezo lakini bado focus yetu iko pale pale kuhakikisha kwamba tunafuzu AFCON ya 2025. Jambo kubwa ni sote kwa pamoja kama Watanzania tukutane Benjamin Mkapa hiyo Jumanne ili kuwa nyuma ya vijana wetu hawa, kuwahamasisha zaidi. Kila mmoja kusema kweli analo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunafuzu kwa mara nyingine tena AFCON ya 2025. Tunasema kwamba tukifurahi basi tufurahi sote, lakini tukipoteza pia tuhuzunike sote kwa pamoja. Lakini tukiwa tuko nyumbani, maanake ni kwamba kwanza tunataka furaha, lakini pia vile vile tunataka hizo alama muhimu katika kundi letu kutuweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufuzu hiyo AFCON ya 2025. Kama ambavyo tunafahamu kwamba baada ya mchezo huu wa Jumanne, maanake tutasaliwa na michezo miwili, mmoja wa nyumbani dhidi ya Guinea na mmoja ni wa away dhidi ya Ethiopia. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo mchezo wetu huu wa nyumbani dhidi ya DR Congo ulivyo na umuhimu mkubwa kuhakikisha kwamba tunapata alama hizo muhimu.